Muulizaji anasema nini hukumu ikiwa wanandoa watafanya tendo la ndoa zaidi ya mchana mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani? Jawabu ya wenye ilmu, kukutana mke na mume kimwili, kwa maana kuingiliana mchana wa mwezi wa Ramadhani, hili ni kosa kubwa na linatengua saumu. Kwa hivyo inawapasa mume na mke wakiingiliana katika mchana Ramadhani watubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ya kweli, wastaghfiru, na pamoja na hayo inawajibikia kuilipa siku ile kwa sababu saumu yao imetenguka. Na pamoja na kulipa, wanapaswa wafanye kafara nzito kwa ajili ya kufidia kosa hili. Pamoja na toba, inawapasa walipe siku ile na wafanye kafara nzito. Na kafara hii ya kuharibu saumu kwa kosa hili ni kumwachia mtumwa huru, ikiwa hilo taban linawezekana, lakini kwa sasa haliwezekani. Kwa hivyo kwa yule ambaye hakuliweza hilo, anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo baada ya Ramadhani wanatakiwa wachague, na hili litawapasa wote wawili, ikiwa wamefanya kwa khiari wote wawili, mume na mke, kila mmoja itampasa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ailipe siku ile na afanye hii kafara nzito. Kama tulivyosema sasa hivi kumwachia mtumwa huru hakuwezekani tena, lakini afunge miezi miwili mfululizo, achague wakati ambao ataweza kufunga miezi miwili mfululizo ya muandamo. Ikiwa itakuwa mmoja 29, mmoja 30, basi hapana neno, muhimu aanze awali ya mwezi mpaka mwisho wa mwezi, ikiwa 9, 20 au 30, hiyo miezi miwili mfululizo bila ya kukatiza. Ikiwa mwanamke kafikwa na siku zake, basi anaacha kufunga anapojiwa na siku zake, lakini akimaliza tu siku anokoga, siku ya pili yake anaendelea na kufunga. Vile vile ikiwa mtu ameumwa, anaweza kuacha kwa kuumwa, lakini akishapona tu akaweza kufunga, anaendelea pale ambapo amefika mpaka zitimie. Ama kama hakuanza mwanzo wa mwezi, kaanza katikati, anaweza vile vile kuanza katikati, lakini hapo itabidi afunge siku 60, kwa maana lazima atimize kila mwezi siku 30. Yule ambaye hawezi kabisa kufunga, kwa mfano, ndiyo ambaye anaruhusiwa kuacha kufunga katika kafara na kulisha maskini 60. Badala ya kufunga miezi miwili mfululizo, atalisha maskini 60. Na kila maskini atapewa ikiwa ni mchele kilo 1 na gramu 25, yani aslan ilikuwa ni nusu pishi au vibaba viwili ambavyo vinakisiwa kwa kilo 1 na gramu 25. Kama atatoa pesa kama ilivyotangulia, inapendelewa atoe ziada. Kwa hivyo anaweza kutoa kwa hapa Omani mfano riali na nusu, na kauli nyingine ni riali 2 kwa kila maskini. Na maskini hapa lazima watimie 60 kama ilivyotajwa katika hadithi, kwa sababu kafara hii imethibiti katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lilitokezea hili kufanywa na mmoja katika masahaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atoe mtumwa huru, akawa hawezi, akamwambia alishe maskini, afunge miezi miwili mfululizo, akawa hawezi, ndio akamwambia alishe maskini 60. Kwa hivyo hii ni kafara ambayo imethibiti katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imekuja kwa mpangilio huo, kumwachia mtumwa huru au asiyeweza kufunga miezi miwili mfululizo. Asiyeweza kufunga kabisa ndiye analisha maskini 60. Sasa hii ni kafara ya siku moja ambayo kaitengua kwa kosa hili. Ikiwa atafanya hivyo zaidi ya mchana mmoja wa Ramadhani, kuna khilafu baina wenye ilmu. Kuna kauli kwamba kila siku moja itakuwa na kafara yake kama hii ile ambayo imetangulia, na kauli nyingine Kafara moja inatosheleza kwa mwezi mzima wa Ramadhani, hata ikiwa atatengua saumu zaidi ya mchana mmoja kwa kosa hili, basi kafara moja inatosha kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Na kauli nyepesi kabisa ni kwamba kafara moja itatosha kwa saumu zote aliyozitengua kwa kosa hili, hata ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja au miwili au zaidi, lakini kwa sharti iwe amefanya kafara hiyo na hakurejea tena. Lakini kama atarejea tena baada ya kushatoa ile kafara, itamlazim tena afanye kafara nyingine. Kila akirejea itamlazim afanye tena kafara nyingine. Lakini kafara moja inatosheleza kwa saumu zote alizozitengua kwa kosa hili, hata ikiwa zaidi ya Ramadhani moja. Ila akiwa ameshaifanya hii kafara halafu akarejea tena kosa hili, itamlazim vile vile toba na kuilipa siku aliyotengua au siku alizozitengua, pamoja na kufanya tena kafara nzito kama hii iliyotangulia. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, mtu ajihadhari na hili ni kosa kubwa, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma, anataka tutubie, basi ametupa njia ya toba. Mtu anatakiwa atubu, astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu, na toba ya kweli ni kuwa na azma kwamba hatarejea tena kosa hili. Na mtu hawezi kujua wakati gani mauti yatamhujumu, umri wake haumo mkononi mwake. Kwa hivyo aogope kwamba huenda akawa hatowahi kutubu na mauti yatamkuta. Kwa hivyo asiseme tu kwamba ipo njia, kwa hivyo mimi nitafanya, baadaye nitafanya kafara, nitafanya tena, nitafanya kafara. La. Na kwa kweli mtu alikuwa hakutubia toba ya kweli, Mwenyezi Mungu haipokei toba yake, na yeye ndio mwenye kujua ipi ni toba ya kweli. Lakini hata hivyo, kama mtu atarejea, anatakiwa vile vile atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alipe ile siku aliyoharibu na afanye hii kafara nzito. Kama tulivyosema, pana khilafu baina wenye ilmu kuhusiana na kafara ngapi zinamwajibikia kwa yule ambaye kafanya zaidi ya mara moja kosa hilo. Lakini ikiwa mtu katubia toba ya kweli, anaweza hata kuchukua hii kauli iliyokuwa nyepesi katika hizi tatu, nayo ni kufanya kafara moja, hata ikiwa ni Ramadhani nyingi kafanya kosa hilo. Wallahu aalam.